Wakati mwingine mimi na wajumbe wangu wa kamati ya siasa ya mkoa na hasa wale wahenga, watu wanasema ingekuwa madarasa haya yamepatikana enzi zetu zile, nafikiri tungekuwa tunafaulu zaidi kuliko sasa. Haya madarasa ni mazuri, imepewa upendeleo mzuri sana watoto wa Kitanzania. Kinachotakiwa sasa, mjibu hoja ya Mheshimiwa Rais aliyoleta madarasa, viti na meza. Lengo kuondoa uhaba wa madawati kwa shule za msingi, kuondoa uhaba wa meza na viti kwa sekondari na kuondoa uhaba wa madarasa. Ule msongamano sasa haupo. Na ndio maana mtaona mwaka huu 2022 watoto waliochaguliwa kujiunga na sekondari kidato cha kwanza wote wanateuliwa kwa awamu ya kwanza au awamu moja. Tofauti na zamani ulikuwa wanachagua kwa awamu mbili tatu. Mpaka mwezi wa tatu watoto walikuwa wanateuliwa kujiunga na kidato cha kwanza, wakati wengine wameshaanza masomo Januari. Lakini safari hii watoto ni selection ni moja. Kwa hiyo mtaona namna gani serikali yetu ina dhamira ya dhati ya kukuondoa wewe katika ujinga, kukuondoa katika umaskini wa fikra. Ndio maana nakuleta darasani ili usome, upate maarifa yakakusaidie katika maisha yako baada ya shule. Jukumu lenu ni kuzingatia masomo. Na lengo letu sisi kama viongozi na watendaji na walimu wenu na wazazi na Mheshimiwa Rais, lengo mpate ufaulu mzuri.
Kwa jina naitwa Fausta Mbawala, nasoma shule ya sekondari Limbo iliyopo wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea majengo mapya. Tulikuwa tuna uhaba wa viti na madawati na meza. Tunashukuru wametukamilishia.
Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha kufika hapa. Kwanza moja, nashukuru kwa kutuwekea elimu bure. Ametubariki kutuletea walimu wazuri katika hii shule yetu. Kwa kweli wanatufundisha vizuri, hamna ambapo wamekosea. Na pia tulikuwa na uhaba wa madarasa kama hivi pamoja na madawati. Katupatia kipato kizuri kwa kutuletea madawati pamoja na walimu wazuri na tunasoma vizuri. Kwa kweli tunamshukuru President kwa kutubariki kutuongezea madarasa pamoja na madawati.